Vijana katika kaunti ya Nakuru, ambayo ni mojawapo ya ngome kuu za Rais William Ruto, wamekuwa katika mstari wa mbele kuandamana kuhusiana na utendakazi wa serikali ya Ruto. Zikiwa zimesalia saa chache vijana kuelekea barabarani hapo kesho, Rais amewaomba vijana kuwa watulivu na kujiepusha na maandamano.
We want a peaceful nation. Kenya is a democracy. There is no room for anarchy. There is no room for chaos because we are a democratic nation. We vote, we elect leaders. And we vote democratically to elect leaders. We don't change and we cannot run our country using chaos or revolutions or anarchy.
Vilevile, Rais ametoa onyo kali kwa wale ambao wamedai wamefadhili maandamano ya Gen-Z.
Those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya, shame on them because they are sponsoring violence against our democratic nation. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? We are going to call them out and we are going to tell them if they are not interested in democracy in Kenya, if they are going to sponsor violence, if they are going to sponsor anarchy, we are going to call them out and we are going to tell them they either style up or they leave.
Ruto alikuwa akizungumza katika kaunti ya Nakuru ambapo amezindua miradi tofauti ikiwemo eneo la kuegesha mabasi jijini Nakuru. Ruto amesema atatenga nafasi za ajira kwa vijana katika kukabiliana na ukosefu wa kazi nchini. Pia amesema kuwa serikali yake itazidi kuimarisha maendeleo.
Na saa hiyo mimi napanga hii maneno ya Kenya, mimi nimesema I am ready, I am willing, I am available to consult with as many leaders who are willing to consult with us so that we can form a government that is going to bring Kenya together, so that we can face the challenges of our nation together, so that we can sort out the challenges that face us, the challenges of unemployment, the challenges of public expenditure, the challenges of public debt.
Kiongozi wa nchi amekemea mauaji ya wanawake huku miili ikizidi kupatikana katika eneo la Mukuru. Amesema uchunguzi wa kina utafanywa. Mumbi Wambogo, Runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.